Haya, asante, asante sana Mheshimiwa Seneta. Wapendwa, mjambo? Vandu vefwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mya, mulibalamu. Mimi leo niko na furaha sana kufika hapa na kukutana na wapendwa wetu, watu ambao wamefanya tumekuwa na jina katika taifa la Kenya. Na leo tumekuja kufanya jambo la muhimu sana katika historia ya jamii yetu. Ile ujumbe ambao tunawapatia watu wetu msikie na ikae kwa masikio, maana kuna watu ambao wanatupangia njama. Wale watu ambao wanaamini kwamba jamii ya Mulembe licha ya Mwenyezi Mungu kutubariki na idadi kubwa ya watu, eti kwamba hatuwezi kuongoza watu. Watu ambao wanatupangia kila siku kutuletea miradi hapa, project, hatu ndio kiongozi, huyu ndio kiongozi. Leo hii tumekuja kuombea Seth Panyako kura. Wangapi watapigia Seth Panyako kura? Sisi tusilete aibu. Seth Panyako amepewa heshima na wahudumu wote katika taifa la Kenya, sio Kakamega peke yake, kuanzia kule Lamu mpaka Busia mpaka Mandera, kiongozi wa hudumu wale nurses taifa la Kenya wote ambao wanamwamini wamchagua nani? Seth Panyako. Sio rahisi mpate mtu ambaye anajulikana namna hii. Watu wetu wa Luhya tuanze kujifunza kujua kujenga watu wetu. Watu wako na dhana ya kwamba sisi hatuwezi kujiongoza, na ndiposa mimi nimesema ile meza ambayo wanapangia maswala, meza ambayo imefanya sisi tunakaa wafukara, meza ambayo imetukandamiza sisi, hiyo meza tunaenda. Wakitukataza hiyo meza, tutavunja hiyo meza, tutengeneze meza nyingine. Si ndio watu wangu? Na Mwenyezi Mungu, nyinyi akabra zaswa nyinyi, Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu. Kwa bahati mbaya Malulu Injendi akakufa wakati tulikuwa na mjadala ya kuweka Waluhya pamoja, ikatupatia nafasi kwa kura kudhihirishia Kenya kwamba Waluhya sisi tuko pamoja. Tulikuwa tunasema kwamba tunafuata Raila Odinga, Raila Odinga ameaga dunia. Wakati Waluo wanaomboleza kwamba wamekuwa mayatima, sisi Waluhya sisi tuko na viongozi, hatuwezi kusema kwamba tuko wayatima. Nyinyi Wakabarasi, nyinyi Waluhya wote wamewaangalia nyinyi, Waluhya wa Western, wa Nairobi, wa wapi, wote wanamwangalia nyinyi kama mtapiga kura kama watu ya akili ama watu ya kudanganya. Muko na jukumu kubwa, msifikiri mnafanya mchezo. Muko na jukumu kubwa kuongea, maana nyinyi ndio mtaongea 2027, sio Waluhya wengine, sio Maragoli, sio Wabukusu, sio Watachoni, sio nini, ni nyinyi peke yenu mtaongea tarehe 27 kuambia Wakenya kwamba jamii ya Mluhya iko united na kwamba watu kutoka kaunti jirani hawatakuja kutupangia siasa hapa. Mimi naona aibu kama karani wa rais ndiye anatuma kuja kukaa hapa Kabras kuja kutupangia siasa, kutuambia sisi chagua huyu, chagua huyu, msichague huyu. Ndakwa ni mtoto wetu, kweli ama uongo? Panyako mtoto wetu, ndio? Sisi wenyewe tumepanga na tunajua kwa kazi ya ujumbe mwenye anaweza ni Panyako, si ndio? Na ndiposa Ndakwa bado ni MCA, hajaresign, bado ako na kazi, hatujampeleka kotini kumtoa, maana tunajua kwamba huyu atapata UMP, Ndakwa aendelee kuwa nani? Shida iko wapi hapo? Nyinyi mnataka tupoteze nafasi mbili? Mnataka tupoteze? Patia Seth Panyako nafasi, maana huyu sio muoga. Na mimi nimesema Waluhya tumekuwa waoga kwa miaka mingi ndio tumekaliwa. Mimi nimesema niko mbele, mimi naona Khalwale, naona Malala, mkiongeza huyu namba 7, mambo yatakuwa sawa sawa. Ama tutafinywa chini. Watu wenu angalia sisi mmelima hii miwa miaka ngapi? Nyinyi hii miwa mnalima, serikali inasema ile miwa ambayo tunalima kila mwaka haitoshelezi mahitaji ya sukari katika taifa la Kenya. Mimi kumaanisha kwamba demand ya sukari iko juu kuliko supply. Mbona bei ya mkulima haipandi? Na miwa mnalima, bei haipandi, mnaendelea kuwa maskini, maskini, maskini. Kwa sababu gani? Hamna mtu ambaye anaelewa maisha yenu. Wacha niambiwe hapa. Mudavadi alishawahi kuja hapa?
Wetangula shai kuja hapa, yeye anajua Kabras wanakaa namna gani. Unaweza kuwatetea watu ambao unajua wanakaa na maisha gani. Sasa sisi tumesema kuanzia Kabras, leo nimesema Mwenyezi Mungu anawapenda nyinyi katika kaunti ya Kakamega. Utajiri wa Kakamega wote unatoka hapa. Mnachangia shilingi bilioni 2 katika ushuru. Nadhani pesa yenu inalalanga wapi? Inalala Webuye na Kakamega, na mingi inabaki huko, si ndio? Mkienda kuchukua pesa mwingine mnapigwa keta, si ndio? Hiyo ni njama mmepangiwa, mko wa kufanya kazi, na mwenye anakula jasho yenu amekaa kwa ofisi mahali fulani kwa air condition. Huyo Khalwale ni daktari, si ndio? Daktari kabisa, sio wa theology, daktari ya kuchinja watu. Huyu nasema kupasua, Wakikuyu wanasema kuchinja. Huyu Khalwale ndiye alileta Ruto Kakamega, akachaguliwa kwa chama cha Ruto. Wakati wanachagua baraza la mawaziri, jina la Khalwale watu wakasahau, wakajifanya wakumbuki. Huyu Malala huyu ndiye amekuwa anatembea huku na UDA, UDA, UDA. Wakati waliunda baraza la mawaziri wakamwacha, wakumbuka baadaye kwamba alifanya kazi mzuri, wakamuingiza kwenye baraza la mawaziri ati waziri ambaye hana kazi. Yaani ukienda pale unasimama pale kwa mlango, unatuma maji, unatuma chai, unatuma nini. Huyu Malala tunamwona huyu, yaani unafanya kazi, sasa mnafanya kazi hapa na mlipwi. Hata vijana wetu wa siasa wanafanya kazi ngumu, lakini hakuna nini malipo. Sisi tumesema hatuombi tena. Hiyo meza tunaenda tunatafuta kisu, na kisu ni nyinyi. Mtupeleke kwenye meza, wakati wanakata sio sisi tunakata, ama namna gani? Ndio nyinyi mpate haki yenu. Nimeambia wengine, utaona mama wamefunika vichwa namna hii, wanaficha nywele. Hawa mama hawajawahi kuona saluni inakaa namna gani. Ile maziwa wanakamulia ng'ombe, ile mafuta wanakamulia ng'ombe, ndio wanajipaka, si ndio? Sisi tunataka mama wetu pia waanze kujipaka mafuta ya kumina, sio ya kuchota na kukota hivi. Unafinya mafuta ile kujipaka, si ndio? Unajiwekelea vitu namna hiyo, neno na ng'ara, ama namna gani? Kwani hawa jamaa wakale wamekuwa na rais mara mbili, Wakikuyu mara tatu. Kwani hao mama wanazaanga watoto namna gani? Nyinyi mnazaa namna gani? Staili ni moja, si ndio? Yenye mmetuzaa sisi, lakini tumewakosea, maana tumekuwa waoga. Hamwezi kwenda kusema kwamba mtakuwa marais, na hakuna hata mmoja anajitokeza kusema kwamba nataka kuwa president wa Kenya. Lakini wakati huu tumesema lazima Mluhya akuwe rais wa. Muko tayari? Muko tayari? Kama muko tayari, mtatuonyesha kwa kupigia Panyako kura, si ndio? Ndio watu wote wajue kwamba Waluhya wako tayari kuongoza. Lakini yule mwingine Ndakwa, na Ndakwa, kama unanisikia mimi, ile mambo nafanyia Waluhya ni mbaya. Huwezi kwenda kuleta Faruku hapa, yeye anaongea na wewe umenyamaza. Kila kitu unafanya ni kuchezea yeye dance, kuchezea yeye dance. Alafu anaongea, ananawisha watu yetu, anasema sisi ni wajinga, alafu anaenda. Sisi tarehe 27 tutakuwa tunachagua Ndakwa ama ni Faruku. Sisi tumesema hiyo kura, Waluhya mko na choice mbili peke yake. Aidha mchague Panyako ama mchague Faruku. Tumeelewana? Maana Ndakwa na Faruku hakuna tofauti, ni mtu mmoja. Wale wa jamaa wamejipanga kwao kule UDA, hakuna opposition. Hata kule Baringo kijana ya Moi alikuwa anaongoza kwa KANU, alikuwa anaenda kuwa senator. Rais akamuita State House, wakaongea kilugha yao, wakaenda wakatangaza kwamba ni mtu wa UDA amesimama huko. Ukienda kule hakuna chama, hakuna ANC kule, hakuna Ford Kenya huko, hakuna nini. Sisi tukijipanga hapa, wanatuletea makandidate kuja kutupanga hapa, ati mchague huyu, chague huyu. Ati kama tuchague mtu yao hatupati maendeleo. Mr. President, listen. The voice of the people is this one. As long as we are paying taxes like everyone else, by election hawezi kudetermine maendeleo. Tutapata maendeleo because we pay taxes, ndio? Na tutapiga kura vile tunataka, hakuna mtu atatisha sisi. Si ndio watu wetu?
Msidanganywe, hiyo pesa mnaletewa hiyo pesa ya ukora hiyo. Hiyo pesa hiyo inatakana kulipia watu madawa hospitali kule jalipiwa. Watu wanakufa, pesa inasanywa mnaletewa hapa. Hiyo pesa ukiletewa, kama ni mzee usipeleke pesa nyumbani, malizia kwa soko huko. Kama ni mama nunua vyakula, pesa hiyo pesa siingie kwa nyumba. Tumeelewana? Mnapeleka laana nyumbani. Hao watu leo hii Malulu Injendi amekufa, ndio wakajua kwamba kuna Kabras, ndio wakajua kwamba kuna Malava. Wanakuja na magreda hapa, wanamwaga kokoto, wanamwaga nini, wakitoka wanatoka naye. Hata wanasema Mluya ni kama kuku, unamtupia mahindi, anaingia mutelu, nofunika, nokata, nolia, hadi mambo imekwisha. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Waluya wangu, mnakubali maneno kweli? Mwenyezi Mungu anapenda Waluya. Na ndiposa Mluya akikuwa kiongozi wa taifa la Kenya, hata jamii ndogo pia watahisi kwamba ni Wakenya. Hakutakuwa na mapendeleo. Wakati ya kazi hata hapa Kabras, nimeambiwa hapa watu wanaipatia ma CV. Watoto wamesoma. Watoto wetu wote wako boda boda, boda boda sio kazi, hakuna kazi kwa boda boda. Uweze endesha boda boda hata ukanunua ng'ombe. Mimi najua. Maana mwenye pikipiki anasema kila jioni niletee pikipiki imejaa mafuta, uniletee 300. Hiyo pesa inatoka wapi? Umaskini juu ya umaskini. Watu wetu tuko na nafasi ya kujikomboa. Na Rais Ruto kazi imemshinda. Alikimbilia Raila amshikilie, Raila akamshikilia, ameaga dunia. Mambo imeumana. Mambo imeumana. Kila kitu ambayo nauliza wanasema ni ngumu. Tukisema hii pesa ya watoto ya capitation ya free day school iko wapi? Wanasema ni ngumu, wamepunguza. Tukisema punguza ushuru wanasema ni ngumu. Jenga barabara wanasema ni ngumu. Msiuze Nzoia, msiuze Mumias wanasema ni ngumu. Wapi ajira ya watoto mnasema ni ngumu. Mbona SHA haifanyi kazi mnasema ni ngumu. Hatukuchagua rais ambaye anatuambia kila kitu ni ngumu. Kama kazi imewashinda wafanye nini? Wafanye nini? Waende, si ndio? Watu wetu mtatupatia aibu. Mtatupatia aibu. Na kama uko hapa na roho yako inataka kwenda kupikia ndakwa, enda upike magoti kwa nyumba, Mwenyezi Mungu akufungue roho. Maana kuna shetani ya ujinga fulani kwa kichwa yako, si ndio? Hiyo shetani tunasema nini? Nasema rizo, si ndio? Shetani ya kupigia ndakwa kura tunasema nini? Afanye nini? Aende, si ndio? Sisi tunataka uongozi mpya, uongozi ambao utahakikisha kwamba tajiri na maskini isikuwe na tofauti. Kenya hii kuna watu ambao wako na mali kupindukia na pia kuna maskini kupindukia. Kuna uwezekano yule tajiri mali yake ipungue kidogo ili maskini ainuke juu. Na Ruto alikuwa anajua, ndiye alikuwa anaongea mambo ya bottom up, lakini wakati alifika kule akakumbuka kwamba yeye peke yake ndiye anatakana kujiinua, yeye anaenda juu, Wakenya wengine wote wanaenda wapi? Chini. Uchumi umeharibika. Wacha waachie watu ambao wanajua matatizo ya Wakenya tutengeneze taifa la Kenya. Na mimi nikiongea hivi, naongeanga hivi alafu wananikujia. Mimi siogopi. Mwanaume azaliwa mara moja, atakufa mara ngapi? Moja. Mimi nitapambana na hali ya maisha ya watu wangu mpaka the last drop of blood. Hakuna kuogopa tena. Na watu wangu mkuwe ngangari, si ndio? Wakinikujia mnasema natembea guzi ama namna gani? Wetangula na Mudavadi waliona Kanani, si ndio? Mimi na Khalwale na Malala na wenzetu wengine tumeona Kanani na tutafika Kanani, si ndio? Sisi ndio Joshua, musi doubt Waluya wetu. Sisi 2027 kama tujikomboi, mambo yetu imekwisha. Saa hizi Wakikuyu wamesambaratika kidogo, Wajaluo wamesambaratika kidogo. 2032 watakuwa wamejipanga kweli kweli, watakuja pamoja, hatuwezi toboa. Mwaka wetu ni 21 2027 ndio mwaka yetu. Ukienda kulala, omba Mwenyezi Mungu akufikishe 2027, tutaongoza Kenya mpaka 2037, tuachie wengine, si ndio? Lakini nafasi yetu inakuja na hatuachilii.